Alle sammen så synge med så højt I kan, så de kan høre det hele vejen nu. Er I klar? 2, 3, 4, 1, 2, 3. Okay, efter mig, så syng. For du smukkere end smukkere, ja. Du smukkere end smukkere, og du smukkere.
Kuna maandamano makubwa sana ndani ya Denmark kama ishara ya mshikamano kuambia Wamarekani kwamba Greenland ni mali yao na wao ndio wanaoitunza. Lakini haya maandamano bado hayawezi kuwazuia Wamarekani kwa kitu ambacho wamekinuia. Kwa nini? Kuna hii taarifa imetoka ikulu ya Marekani kabisa wakidai kwamba Denmark haiwezi kuilinda na kuitunza Greenland. Sikiliza mwenyewe hapo.
With respect to Denmark, Denmark is a tiny country with a tiny economy and a tiny military. They cannot defend Greenland. They cannot control the territory of Greenland. Under every understanding of law that has existed about territorial control for 500 years, to control a territory, you have to be able to defend a territory, improve a territory, inhabit a territory. Denmark has failed on every single one of these tests.
Umesikia eh? Wamarekani wanasisitiza kwamba Denmark haina uwezo wa kuitunza Greenland. Kuna swali watu wanaweza wakajiuliza, inakuwaje Marekani aililie Greenland hivyo leo hii? Siku zote alikuwa wapi? Ni hivi ndugu zangu, unajua hawa wakubwa wanaoitawala hii dunia, nikisema wana uwezo wa kujua kesho, nitakuwa kama nawapa sifa zaidi. Mabadiliko ya hali ya hewa ya dunia kila mmoja anayaona. Sasa hawa wakubwa wenye pesa na teknolojia wanaona kabisa dunia inavyobadilika. Sasa kuna njia mpya ya meli, miaka si mingi itakuwa ndio njia ya kudumu kabisa ya kupitisha bidhaa kutoka bara la Asia kuja Ulaya. Njia ya sasa ni Suez Canal. Kumbuka Suez Canal ilitengenezwa pia kufupisha njia ndefu ambayo ilikuwa ni kuzunguka Afrika ndo unakuja Ulaya. Suez Canal ni binadamu waliichimba. Sasa kuna mpya sasa, Suez Canal pia ni ndefu bado. Sasa kuna shortcut kabisa ambayo inakwenda kuzalishwa, ambayo inapita Urusi ndio inakuja Denmark hapa Greenland. Hiyo inakuwa ni bonge la shortcut. Sasa kumbuka nimeshawafundisha ukubwa ni kutawala hizi barabara za meli. Huo ndio ukubwa manake, si ruti. Hata wakati Uingereza anaitawala dunia, huo ndio ulikuwa ubabe wake. Sasa hao wakubwa ndiko wanaanza kutengeneza misingi yao katika kuendelea kuitawala dunia. Ukiangalia Urusi tayari iko sehemu ambayo meli zote zitapita. Siberia, sijui Siberia kwake pale. Kwa hiyo meli zote zitapita. Maanake watu wa Ulaya wakigombana na Putin, meli yako haipiti pale. Unaona? Ukiangalia Mchina na Mrusi damu moja. Mkuria wa Kenya na Mkuria wa Tanzania, yale yale. Umeona? Sasa Marekani anajishika wapi? Angalia Marekani yuko mbali kabisa kule, lakini bado anataka awe katika hichi kikao cha kuitawala dunia. Kivipi? Ndio maana ana force kwamba hataki ushirika wa kuimiliki Greenland, yeye anataka aimiliki kama ya kwake, yani iliyo kama jimbo la Marekani. Sijui mnaelewa anachokisema? Yaani Marekani kuwa Greenland kama mmoja wa memba wa NATO anaona sio big deal. Big deal ni yeye kuimiliki Greenland kama vile anavyoimiliki alivyouliziwa Alaska na Warusi zamani hizo. Kwa na yeye anataka aimiliki Greenland kama jimbo lake. Imagine Marekani kwa Amerika, lakini anataka kumiliki kipande cha shamba ndani ya Ulaya. Itakuwa ni dhihaka kiasi gani? Yaani ni bonge moja la tusi kwa watu wa Ulaya. Sasa kinachoendelea ni kwamba watu wa Ulaya wenyewe wanajishtukia. Ukiangalia kwa mfano Ufaransa, Ufaransa wanafikiria kujiondoa NATO. Ni discussion ndani ya nchi ya Ufaransa, haijatoka kauli rasmi. Uingereza kimya. Ujerumani na Ufaransa baadhi wamejaribu kutuma majeshi yao ndani ya Greenland. Lugha iliyotumika ni kama wamesema to show the solidarity and deterrence. Nimependa hiyo lugha yao, kama kuonyesha umoja na mshikamano, afu pili kuizuia Marekani kuichukua Greenland.
Unajua Marekani kama ataichukua Greenland itakuwa ni bonge moja la dharau kwa NATO nzima. Yaani kama kweli huu mpango Marekani atautekeleza, hiyo dharau sijui itakuwa ni ya kiasi gani. Kwamba mtu anatoka Marekani kule anavuka bahari yote hiyo anakuja kumiliki kipande cha shamba ndani ya Ulaya. Ni dharau kubwa sana kwa watu wa Ulaya. Lakini kinachoendelea ndio hicho kwamba Marekani wanalazimisha kwamba lazima waimiliki Greenland kwa staili yoyote ile. Sasa the more wanavyo push ni the more kusema kwamba NATO imefika mwisho. Sijui ka Uingereza katakuwa upande gani, maana ka Uingereza kanatia huruma sana. Sababu tusema ka Uingereza karudi Ulaya, au Ulaya katakiwi, inabidi ka side na Marekani. Yaani ka Uingereza kanatia huruma. Kwa hiyo deployment ya wanajeshi wa NATO ya Ulaya, niweke hivyo, kwenda Greenland ni kama sungusungu. Kwa nini nasema sungusungu? Unajua sungusungu hawanaga silaha za kisasa. Sasa hivi wanajeshi wa Ulaya wana silaha gani za kisasa za kupigana na Marekani? Kama likitokea kwamba ni showdown ya kweli kati ya Marekani na European Union military, watu wa Ulaya wana silaha gani za kupambana na Marekani? Ni kama sungusungu wenye mapanga na marungu wanapigana na polisi wenye bunduki. Lazima tuweke katika picha hiyo. So updates ni kwamba Denmark kulikuwa na maandamano makubwa sana ya kupinga rhetoric za Trump. Ulaya nao wanamsapoti Denmark kwamba sio vizuri Marekani kuichukua Greenland, lakini lengo la Marekani ni kuichukua Greenland kujiandaa na hiyo barabara mpya ya meli ya kutoka bara Asia kuja Ulaya ambayo itakuwa ni njia fupi zaidi tofauti na hii ya sasa ya Suez Canal. Wamarekani wenyewe nao wana, ndani ya Marekani kuna mabishano, wengine wanasapoti Greenland kwamba sio vizuri Greenland, Denmark kunyang'anywa Greenland itakuwa ni dharau sana. Ndani ya Marekani ni wabunge kabisa, na wametumia sentence moja hivi ambayo ni ya kinafiki sana. Wamesema kwamba hakuna tishio la moja kwa moja kwamba Urusi na China wanataka kuichukua Greenland.
Forward in a constructive way. A few simple observations. There are no pressing security threats to Greenland, but we share real concern about Arctic security going forward. As the climate changes, as the sea ice retreats, as shipping routes change, there are legitimate reasons for us to explore ways to invest better in Arctic security broadly, both in the American Arctic and in our NATO partners and allies. Second is that we seek to find a way forward through this moment that reinforces the 225-year-old partnership and alliance between the people of the Kingdom of Denmark and the United States. And we return to Washington after this trip with a renewed passion for finding ways that we can engage that are respectful and constructive. It was made very clear to us, as it has been repeatedly over the years, that if the United States seeks to invest in partnership respectfully with the people of Greenland in accessing possibly newly available critical minerals or rare earths, that that would be welcome. And that in partnership with the Kingdom of Denmark, if we wish to increase our investments in Arctic security, that would be welcome. But the challenge here is for that to be done in a way that is deeply respectful of Danish sovereignty and of our NATO alliance.
Kumbuka hii sentence ya hakuna tishio la moja kwa moja inakuja baada ya Trump kuimba kwamba kuna tishio la meli vita na destroyer za Kichina na za Warusi katika kisiwa cha Greenland. Niwakumbushe watu, hii sentensi ya Trump ilitengenezwa kipindi cha Urusi akipigana na Zelensky zamani sana, mwanzoni mwanzoni, yani wakati vita imeanza ya Urusi na Ukraine, kulikuwa na kampeni inaitwa Russophobia. Russophobia ni kampeni ya kutangaza kwamba Urusi, ilikuwa ni kampeni ya chuki dhidi ya Urusi, Russophobia. Ililipiwa kabisa, yani ulikuwa ukipita Ulaya bendera za Ukraine kuonyesha ule mshikamano na umoja, huku akitangaza hiyo Russophobia, yani chuki dhidi ya Urusi. Sasa kwenye ile kampeni ya Russophobia, kama vile baada ya Urusi kuchukua Ukraine atakuja kuchukua Greenland. You see? Sasa pretext ile ile ya kipumbavu ambayo wa Denmark walitengeneza ndio Trump anaruka nayo, anaambia nyie si mlisemaga kwamba Putin akimaliza kuichukua Ukraine atakuja kuichukua Greenland. Sasa simtupe hiyo Greenland moja kwa moja sisi iwe ya kwetu.
Mnataka bei gani tuwape? Yaani ule unafiki wa kipumbavu walikuwa wanamtengenezea Putin, sasa ndio unaowatafuna Madenmark wenyewe. Sijui unanielewa? Yaani kipindi cha kampeni za Russophobia kwamba Putin hawezi kumaliza, ataichukua tu Ukraine, akimaliza Ukraine atachukua na sehemu nyingine na atakuja mpaka huku kwetu Denmark, atachukua na ka Greenland yetu. So pretext ile ile ya kiuongo ndio Trump anaruka nayo, anasema oya, hiyo Greenland mtanipa amnipi? So jibu la moja kwa moja analo Trump. NATO hawezi kuamua kitu chochote. Kumbuka NATO ni Marekani. Ukimtoa Marekani hakuna kitu. NATO inabaki sungusungu. Kwa hiyo the definite answer, yani jibu la moja kwa moja Trump ndo analo kwamba hii Greenland ibaki Denmark au Wamarekani wataichukua kama walivyomchukua Maduro. Taarifa ya ikulu ya Marekani imesema Denmark hana uwezo wa kuitunza na kuilinda Greenland. Wenye uwezo ni wa Marekani. Tafsiri yake nini? Greenland inatakiwa iwe jimbo la Marekani. Yes. Tusubiri tuone ni namna gani NATO wakikulana wenyewe kwa wenyewe. Yale walikuwa wanamhubiria Putin ndio wanahubiriana wenyewe kwa wenyewe sasa hivi. Tuelimike, tusiwe wasomi.